We are going to read in Psalms.
Zaburi 25
Psalms 25.
Amen.
na tunaanza mstari wa 14,
We are going to start by verse 14,
ikiwezekana hadi 19.
if possible up to 19.
Amen.
Na tukimaliza hapo
And if we finish that,
tutakwenda kusoma Mhubiri
we are going to read Ecclesiastes
sura yake ya 9
chapter 9,
mstari wa 11
19 verses
hadi 12.
up to
Mstari wa 11
verse 11
mpaka mstari wa 12 tena.
up to 12.
Hiyo mafasi ndio tutasoma,
That is only the two places that we are going to read.
mengine tutasema tu kukinywa, hatutasoma.
The rest we are going just to talk.
Na kama kawaida yetu,
And is our habit,
tukiisha maliza kusoma,
when we finish to read,
unaikala na unafunga kama Biblia yako ukitaka unafunga
you may have a seat and just close your Bible
na kunipatia masikio pamoja na kuniombea.
and just give me your ear and keep praying for me.
Amena.
Amen.
Unanipa masikio pamoja na kuniombea.
Give me your eyes, your ears, and keep praying for me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaanza na 14.
Okay, let us read Psalms 25, verse 14 up to 19.
Amen.
The Bible says, 14, verset 14 jusqu'à 19. The Lord confideth in those who fear him. He makes his covenant known to them. My eyes are even on the Lord, for only he will release my feet from the snare. Turn to me and be gracious to me, for I am lonely and afflicted. The troubles of my heart have multiplied. Free me from my anguish. Look upon my affliction and my distress, and take away all my sins. 19. See how my enemies have increased and how fiercely they hate me. Amen.
Amen.
Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana daima, yeye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifariji na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi. Wananichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya. Amen.
Amen.
Let us read Ecclesiastes chapter 9, verse 12 and 13.
Amen.
Read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Moreover, no man knows when his hour will come.
As fish are caught in cruel nets, or birds are taken in a snare, so men are trapped by evil time that fall unexpected upon them. Oh, sorry. I start by 12, sorry. 11. I have seen something else under the sun. The race is not to be swift, or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the bright, or favor to the learned. But time and chance happen to them all. Moreover, no man knows when his hour will come. As fish are caught in cruel nets, or birds are taken in a snare, so men are trapped by evil time that fell unexpected upon them. 13. I also saw under the sun this example of wisdom that greatly impressed me. Amen.
Amen.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Mimi naishia pale. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tunakaa.
You may have a seat.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ninajua kama tuko mbele za Mungu
I know that we are in front of God
na sisi ni watoto wa Mungu.
and we are God's children.
Na hapa
And here
tunataka tusikie neno la Mungu au tunakuja tukule neno la Mungu.
we just come to receive or to eat the word of God.
Muda kidogo ambao tutakuwa nao leo,
The just few time that we'll be having here,
tunataka tuzungumze kwa ajili ya siri ya baraka.
the time that will be here, we are going to talk about the secret of blessings.
Siri ya baraka
The secret of blessings,
inakuja katika nguzo tatu.
it just comes in three foundations
Njoo tunataka tuzungumze leo.
that we are going to talk about.
Siri ya baraka
The secrets of blessings.
inakuja chini ya fondation tatu.
It just comes under three foundations.
Na nyuma ya hiyo fondation tatu
And as beside those three foundations, there is no another way.
hakuna neno lingine. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kama vile tulisikia neno la Mungu linasema,
As we just heard the word of God,
Biblia inasema hivi katika Zaburi
the Bible says this in Psalms,
kwamba siri ya Bwana iko kwa wale wampendao.
that the secret of God is upon to him that loves him.
Siri ya Bwana, yaani siri ni kitu ambacho kinafichama.
The secret of God. The secret is something that is hiding.
Kama unapenda kujua kitu ambacho kinafichama,
If you want to know something that is hiding,
inabidi kukaribia mbele ya huyo mwenye anakijua kile kitu.
you must be close to that person who hides it.
Hawezi kuwa mbali na ule mtu ili upate kuwa ujue siri. Hapana.
You can't be far away from somebody and when that you know the secret.
Kama unapenda kujua kitu ambacho kinafichama na unajua nani anayekificha,
If you want to know something that is hiding and to know who is hiding it,
unapasha kukaribia huyo mtu ili upate kujua kitu gani ambacho anaficha ndani yake.
you have to be close to that person so that you should know what is hiding.
Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen.
Biblia inasema hivi, siri ya Bwana
The Bible says this. The secret of God
Iko kwa wale ambao wanampenda.
Is upon those people who love him.
Njia nyingine, ili upate siri, ili upate kujua kinachofichama, au ili upate ujuzi ambao uko supernatural,
In another way, to get a secret, to know what is hidden, or to have knowledge that is supernatural,
unapasha kuwa na huyu ambaye anajua vyote.
you must be close to that person that knows all.
Na huyu ambaye anajua vyote ni Mungu.
And the one who knows all is only God.
Na Mungu mzima tunapasha kuwa naye
And oh, God, we have to be with him
ili tupate kujua yanayofichwa.
so that we should know what is hiding.
Dunia leo inakuja njia nyingine.
Because the world is coming in different way now.
Dunia inaharibika.
Because the world has been destructed.
Dunia inavyoendeka sasa inaenda tofauti na jinsi inastahili.
The world is going now. It's going differently the way it's supposed to.
Hata kama tulikuwa tunajua kwamba hawa ni watu wa Mungu, watu wa Mungu wanaanza kupotea, wanaanza kwenda watu wa jehanamu.
Even if we know that those are the God is belonging. Even those who are belonging to God, they just left the way and they start going to devil.
Watu wa Mungu wanaanza geuka, wanaanza kwenda njia mbaya.
They take their way to a bad way.
Na iko shida upate kufahamu nani ambaye yuko sasa wa Mungu kwa leo.
And now it's very hard to know who is belong to God.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Kwa sababu vyote vinachangana pamoja.
Because now all are mixed up.
Kitu ambacho nawazia kama ndio nitajua secret, kumbe haiko ndio secret yenye utajua.
You know, something we just think that this that will help us to know the secret, but it is not that.
Acha nifanye hiki tu nipate hiki, kumbe haiko ile njia unastahili kupata.
Let me do this to get this, but that is not the way that we have to.
Lakini leo tunataka tuzungumze nini?
But today we have to talk about what the Bible says, the secrets,
Biblia inasema hivi, siri, siri.
the secrets.
Kama vile nilisema mbele, siri ni kitu ambacho kinafichama.
As I said before, the secret is something that is hidden.
Ikisha kusemeka ni siri,
When we say that is a secret,
ni kusema hakionekani na macho ya watu,
it seems that we can't see it by our eyes and is not known by everyone.
hakijulikani na kila mtu. Utaweza kujua wewe kwa sababu niisha kwambia,
You may know that because I told you,
lakini kama sikukwambia hautajua viko ndani yako.
but if I did not tell you, you can know what is in because it remains secret.
Inabaki ni siri. Nani mwenye anajua siri ya mwanadamu?
And who knows the secret of human being?
Nani mwenye anakuwa hafichwi kitu?
Who is that the person that he doesn't, nobody can hide anything from him?
Ni huyo Mungu.
It's only God.
Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen.
Na kama unataka kujua siri ya Mungu,
Amen. And if you want to know the secret of God,
inabidi uwe na huyo Mungu ndani yako,
you must have that God in you.
hapana katika kinywa,
Not by your mouth.
ndani yako.
In.
Amena.
Amen.
Mungu awe ndani yako
God must be in you
ili upate kujua siri ya Mungu.
so that you should know his secrets.
Akiwa ndani yako, ni hapo atasema ndani yako.
When he's in you, that is the time that he will speak in you.
Akiwa ndani yako, ni hapo atafungua macho yako.
When he is in you, that is the time that he open your eyes.
Akiwa ndani yako, ni hapo masikio yako yatafunguka.
When he is in you, that is the time that your eyes will be open.
Hapo ninaposema macho, masikio, sio masikio haya ya mwili.
When I'm talking about eyes and ears, I'm not talking about the physical one.
Ninasema masikio ya roho na macho ya roho,
I'm talking about the spiritual eyes and spiritual ears.
ambacho inayotufanya tujue mambo ambayo ulimwengu haiwezi kuyajua,
That is helping us to know what the world doesn't know.
na hakuna mwenye ataweza kutufanyia hayo isipokuwa Mungu tu.
And there is no one who can help us to know that about God.
Ndio maana maandiko yanasema hivi, siri ni siri ndiyo, lakini inafichuliwa kwa watu ambao wanapenda huyu mwenye siri.
That is why the word says, the secrets is a secret, yes, but is revealed to those people who love the one of the secrets.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Na iko wazi,
And is very clear.
Anasema hataki kuficha siri yeye peke,
And God said that he doesn't want to hide the secret by himself.
kwa sababu kama yeye ni Mungu
If he is God,
hatatumika na miti.
he's not going to work with trees.
Kama ni yeye ni Mungu hatatumika na kiumbe nyama,
As God, he's not going to work with animals,
lakini atatumika na mtu
but he's going to work with human beings.
ambaye ni mfano wake, ambaye ni kiumbe special ambaye alifanya na kuipatia heshima.
That is by his own image. That is a special creator. And give him respect.
Ndio maana anasema
And that is why he said
siri zangu naweka kwa wenye wananipenda.
that my secrets are revealed to those who love me.
Siri ya maisha yako
The secret of your life, if you want, you can know it.
kama ukitaka utaijua. Utaijua namna gani?
How are you going to know it?
Kuwa na Mungu ndani yako.
Have God in you.
Amen.
Amen.
Sasa dunia leo
But the world today,
kuliko kuwa na Mungu ndani yao,
instead of working with God,
wanakuwa na vitu vingine ndani yao.
they have something different, that strange.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
May the Lord forgive us.
Amen.
Tumeenda katika Mhubiri.
Let us go to Ecclesiastes.
Mhubiri alituambia hivi,
Ecclesiastes told us
eti kuna kitu ambacho niliona duniani
that there is something that I see in this world,
tena kinanishangaza,
and that is make me to be a surprise,
tena kinanifanya mimi nisielewe.
and it make me to not understanding.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Anasema hivi,
He's saying this:
nilivyoona mimi,
the way I just see
asa sio wenye kuwa na mbio sana
is not those who are racing
wanaoshindana katika michezo.
that are winning on the game. No.
Aseme sio wenye akili sana
It's not the wise
ambao wanapata upendeleo.
that they are getting advantage.
Aseme sio wenye nguvu
It's not strong people
ambao wanapata chakula.
that they are getting food.
Vitu vinakuwa tofauti sasa,
Now things are totally different.
kwa sababu mawazo yetu kibinadamu,
As we know, as a human being,
mimi nikiwemo,
among me,
mimi pia nikiwemo,
even me too,
kwa mawazo pamoja na wewe na mie,
my thought, according to you and I,
tunajua kama bwana mwenye nguvu ndio anashindaka tu.
we know that is the strong people who always win.
Asa ni wenye akili ndio wanapataka sijui upendeleo kama chakula kama wanapenda nini wale.
We know that always the wise that they are getting advantage.
Tunajua kama watu wenye wanakimbia sana ndio wanashindaka.
We know that those people who race very hard, that the one who win.
Asa watu wenye akili ndio wanashindaka vita.
We know that those are wise people that overcome the battle.
Lakini selon Bible,
But according to the Bible,
Biblia inakatala ile vitu.
the Bible refuses.
Asa no, haiko hivyo.
No, it's not that way.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mawazo ya wanadamu
Mankind thinking
tofauti na kalikili za Mungu.
is totally different by God's calculation.
Amena.
Amen.
Wanadamu tunawaza vingine tofauti.
We know as a human being, we are thinking totally different.
Tena tunavikamata kabisa, tunaviweka kabisa muoda kabisa, tunaona kabisa njoo vyenyewe hivi.
And we just put it, make in order, say this is the right one.
Alafu kumbe mbele za Mungu
Oh, in front of God
ni mawazo yaniko trash.
is that ideas that are out.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema nini?
But the Bible says this:
Wakati na bahati
the time and the chance
inawachia wote.
It's come for all.
Niliwaambia hivi,
As I said,
thème ya siku ya leo
the topic of today,
ni juu ya siri ya baraka.
the secrets of blessings.
Amen.
Ndio thème ya siku ya leo,
That is the topic of the message for today.
siri ya baraka.
The secret of blessing.
Hapo watu mtaanza wazia kama natawaambia vitu ya kubarikiwa, mtabarikiwa, mtabarikiwa. Sitasema vile, hakuna.
I know now people, you are thinking that I'm going to preach that you are going to be blessed. No, I'm not going to preach about that.
Haiko mambo ya baraka ndio natasema hapa.
I'm not going to talk about blessing.
Na hivyo vitu sitavisemaka na wazia, sitavisemaka.
And I think I will never talk about that.
Amena.
Amen.
Wakati wenye tuko leo,
The time that we are living now,
tunapasha kuwa na neno la Mungu ndani yetu.
we should have the word of God in us.
Tujue neno likiwa ndani yako,
To know that when the word is in you,
wewe mwenyewe
by yourself,
una mamlaka ya kuomba chenye unapenda na utapata.
you have the power to ask whatever you want.
Hauna haja ya sisi waevangelisti wa pastere tukuwekea mikono juu ya kukimbiza mikoshi, hakuna.
You don't need us evangelists, pastors to come and put hand on you to take us out.
Tukuye kwako tupate kukemea mapepo ya wakati mwingine tuko tunapoteza muda na kukata maliens sataniques, liens familiales, liens du sang. E Bwana, depuis tulikata maisha iko vile vile. Ni nini haiendeke? Neno haliko ndani yetu.
You know, sometimes we just waste our time for nothing, just saying we are cutting lié du sang.
Family ties.
Yeah, okay, family ties. But the problem is not that. The problem is because we don't have God in us.
Amena.
Amen.
Msingi wa kwanza niliwaambia kama siri ya baraka iko na misingi tatu.
As I said that the secret of blessing has three foundations.
Haleluya.
Amen.
Acha nirudie hapo tena.
Let me go back.
Thème ya leo
The topic of today,
ni siri ya baraka.
the secret of blessings.
Kwa ajili ya kutimiza hii siri ya baraka,
To accomplish the secrets of blessing
ili mubielewe mzuri na neno liingie ndani yenu vizuri,
and to understand it and to get it,
iko na misingi tatu.
it has only three foundations.
Haleluya.
Amen.
Siri ya nini? Munijibie, siri ya nini?
What secrets?
Siri ya nini?
What secrets?
Blessings.
Iko na fondation ngapi?
It has how many foundations?
Three foundation.
Amen.
The first one,
Ya liboso.
God in you.
Kozala na Nzambe na kati.
God must remain in you.
Il faut que Nzambe azala na kati na yo.
The word of God remain in you.
Il faut que maloba ya Nzambe ezala na kati na yo.
Il faut liloba ekota na kati na bino.
Il faut que, okay. Oh. It must for the word ready to have place in you.
Amen.
Amen.
Yesu wakati alijaribiwa na shetani,
The time that Jesus Christ was tempted by the devil,
haikukuwa mizaha, hapana.
it was not a joke.
Ni kweli ilikuwa.
It was true.
Na kama Yesu asingekuwa na neno,
And if Jesus Christ should not have the word,
angeéchouer mu mission yake.
he could fail his mission.
Amena.
Amen.
Kwa neno alimshinda shetani.
Through the word, he overcame the devil.
Majaribu yote ambayo yanakupata wewe,
You know all the temptation that you are passing through,
shida zote ambazo zinakufikia wewe,
all the problem that you are facing,
kaa na neno ndani yako.
just stay and remain with the word in you.
Neno litendeye ndani ya nyumba yako.
Let the word control your house.
Ninaposema Neno, siseme kama ujaze mabibilia munyumba yako.
When I'm talking about the word, I'm not going to say that you have to fill your house with Bibles.
Version nouveau, je sais pas,
Okay.
nouvelle version, Louis Segond, sijui NIV, sijui King James. No, siseme vile.
I'm not talking that you have to fill up your house with different versions of Bibles.
Utaweza kujaza mabibilia maversio zote munyumba,
Because you can fill up your house with different versions,
lakini shida iko pale pale.
but the problem remains there.
Biblia haitakimbiza shida.
Because the Bible is not going to chase the problem.
Biblia haitakimbiza pepo,
The Bible should not chase the demon,
lakini neno
but the word.
litakimbiza kila obstacle mbele yako.
The word is going to chase everything.
Watu wengine
Other people,
Wakristo wa leo
Christian from today,
tunajaza mabibilia, na mimi niko na Biblia, anabeba Biblia
we just full of Bibles, say, oh, I have a Bible.
lakini hasome Biblia.
But they are not reading the Bible.
Iko na Biblia lakini hasome Biblia.
He has a Bible, but he's not reading the Bible.
Biblia inakuwa tu ni kukamata tu hivi, ni dimasha.
The Bible is only to get it on Sunday and make sure that it's clean. That's it.
Anakunguta kunguta uchafu, tunaenda kanisa.
Just clean the Bible and I'm going to the church.
Kutoka kukanisa anaiweka pale.
And from the church again, just put the Bible.
Hata soma Biblia, neno halimo ndani yake, akili yake iko na vitu vingine.
He doesn't read the Bible. There is no word in. And his mind has different things.
Hakuna kitu kingine ambaye anajua.
There is other things that he knows
Baada ya kutoka kukanisa,
from coming from church.
mawazo yake bili, kazi, sijui vitu gani, kupiga, kula, sijui nini, movie, basi.
What is only thinking is about bills, job, movies, eating, cooking, enjoying. That's it.
Hana muda wa kuspendi muda hata wa 10 minutes ya kusoma neno la Mungu.
He doesn't have even 10 minutes that he can spend reading the Word of God.
Jikonsantre, soma neno la Mungu.
Just focus to read the Word of God.
Kupitia neno la Mungu ndani yako ndio utashinda majaribu.
Through the Word of God that will help you to overcome the problems.
Kupitia neno la Mungu ndani yako ndio magonjwa yatakimbia.
Through the Word of God that is in you that will chase all the disease.
Utakuwa na mamlaka ya kusema wewe shetani na kukemea kwa jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa hivi na hivi, na atakimbia.
You will be having that power to chase the devil because you are going to say it's written and will be away.
Neno la Mungu,
The Word of God.
Biblia inasema likae kwa wingi ndani yenu.
The Bible said that it should remain a lot in us.
Haiko movie, haiko seri. Seri zisikae wingi kwa ndani yenu, bali neno likae wingi kwa wingi ndani yenu.
It's not movies, it's not series to remain, to have place in you, but it's the Word of God.
Neno likae kwa wingi ndani yenu.
The Word should remain in.
Na wakati neno liko ndani yenu,
And when the Word is in you,
presence ya Mungu iko ndani yako.
the presence of God is in you.
Nyumba ambayo iko na neno la Mungu,
The house that has the Word of God,
familia ambayo iko na neno la Mungu,
the family that has the Word of God,
presence ya Mungu inakaa ndani yao.
the presence of God will remain on them.
Presence ya Mungu inaingia ndani ya hiyo nyumba.
There is the presence of God in that house.
Presence ya Mungu iko ndani ya huyo mtu.
There is the presence of God in that man.
Shetani anakimbia,
Because the devil is running,
na kama shetani anakimbia,
and if the devil is running, and problems are running, and you become overcome.
majaribu yanakimbia na unapata ushindi. Hakuna nyumba yoyote
There is no any house
ambao walipokea Mungu ndani yao
that they receive God in,
wakashindwa na majaribu.
and they fail the The temptation,
kama haikukusudiwa na Mungu mwenyewe.
if it was not God's will.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hakuna mtu wa Mungu wowote
There is no any person that is belong to God
ambaye iko na neno ndani yake
that has all the word of God in that failed the temptation if it is not by God's will.
akashindwa na majaribu kama haikukusudiwa na Mungu mwenyewe. Neno likae kwa wingi ndani yenu.
The word will remain a lot in you.
Neno likiwa ndani yenu, presence ya Mungu iko ndani yako.
When the word of God is in you, there is a presence of God in you.
Na kama neno li presence ya Mungu iko ndani yako,
And if there is a presence of God in you,
hakuna obstacle yoyote yenye itakutisha.
there is no any obstacle.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kila jaribu,
Every temptation,
kila vita
every battle, it will going to leave you away.
itakuachia njia, itatoka mbele yako, kwa sababu uko na presence ya Mungu.
It will going to get away from you. Because we have the presence of God in you.
Sisi wana wa Mungu,
As a children of God, we as a servant of God,
sisi watumishi wa Mungu, tunaincarne presence de Dieu,
we just
tunaincarne
we just no receive.
incarne, incarnation. Presence ya Mungu iko, tuseme Mungu mzima iko ndani yetu.
Okay. God or God Himself is in us.
Ni kusema yani mahali pote tuko tunaenda, majaribu yanaona Mungu inakimbia,
Everywhere we are passing, the temptation just see God and run away.
mapepo yanaona Mungu ndani yetu inakimbia,
And demons just see God in us and run away.
kwa sababu tuna incarne Dieu ndani yetu.
Because we have God in us.
Amena, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Wakati unaincarne Mungu ndani yako, Mungu ama nyumba ambayo inaincarne Mungu ndani yake,
And when you have God inside of you, the house that has God in, you know, witch will never play with that house.
wachawi hawachezi yake ile nyumba. Amena.
Amen.
Mahali Mungu yupo
The place where God is,
kuko shwari.
is a safe place.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamuna haja ya kutia makamera juu siku zinaangalia. No, kuko Mungu ndani.
There is no need to put cameras for security because God is there.
Yesu Mungu yeye anafanya sécurité yetu.
Jesus Christ, God Himself, He is doing our security, taking care of our security.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Hiyo ni msingi wa kwanza.
That is the first foundation.
Msingi wa pili,
Second foundation,
wakati wa Mungu,
the time of God.
wakati wa Mungu.
God is time.
Kama vile nilisema mbele, jamani, tutakamatana malozi,
As I said before, we are going to call each other that are witch.
tutakamatana walozi bure.
We are going to call each other witch for no reason.
Shangazi yangu jali niloga,
Is my aunt that witch witchcraft me?
muyomba yangu jali niloga, ule petit yetu ule simuonake clair,
Is my uncle. I don't see clear that our white boy.
sijui ule mama yangu au baba yangu juu alikamataka franga yangu akapeleka kuzimu.
No, oh, it's my mother or my dad who just took my way.
Sasa bwana, tufunge kabisa ile wale wote wenye walibeba franga zetu wakaenda kusema kuzimu wakafunga, tufunge tukamate. No.
Now the time that we have to make sure that we chain them, we just put them together so those people who took our money to the devil know.
Amena.
Amen.
Ndiyo vinafanyika
Yes, it happened.
mudunia humu kuko, ndiyo
In the world that we are living, yes, it's there.
hatukatali,
We are not saying no.
lakini mwenye iko na presence ya Mungu ndani
But the one who has the presence of God in him,
na mali yake inalindwa.
even his world is secured.
Amen.
Amen.
Familia inalindwa.
Your family is secure.
Ndio maana Biblia inasema hivi,
And that is why the Bible says this.
mtakula chakula yenye kuko ama sumu, anawawekea sumu na haitawafanya kitu.
You are going to eat the food that they poison, but that food is not going to kill you.
Sio kwa sababu wewe ni handsome
No, it doesn't mean because you are handsome
njo hautakufa.
that you are not going to die.
Sio kwamba wewe ni beautiful njo hautakufa,
It doesn't mean because you are beautiful.
kwa sababu presence de Mungu iko ndani.
It's only because the presence of God is in you.
Mungu anakamata ile poison anaifanya kuwa fertile.
God just turned that poison to be ingredients.
Ulikuwa na matatizo ya meno, ile poison inatunza meno.
You have a problem with your teeth. That poison that they put you, instead of killing you, is going there to help and heal your teeth.
Heal you.
Ile poison yenye ingekuua, ulikuwa na matatizo ya hauoni mzuri, hiyo poison inaleta kuona mzuri.
The poison that they put you to kill you, instead of killing you, you have an eye problem. Now it help you to kill your eyes.
Amen.
Amen.
Vitu vingine vinaleta saa vile ni vya kushangaza, lakini ndivyo ilivyo.
Sometimes something look like really amazing, but that is how it is.
Juu ni neno la Mungu.
Because that is the word of God.
Mutakula, hapana sema mutaona na mutakwepa. Mutakula bilishingia ndani yenu.
It doesn't mean that you are going to see and run away. No. But you are going to eat.
Hapana kusema mi nilisentir, niliona. Bwana aseme balisha iweka na unakula.
It doesn't mean that, oh, I just see oil. No. They put poison and you are going to eat.
Amena.
Amen.
Unajua wakati mwingine
Sometimes
tunaombaka mubaya
we just pray bad.
na ni kutokujua tu.
And is lack of knowledge.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Unajua tunaombaka Mungu tutendee miujiza.
Because we just pray, God, do miracle for us.
Ile miujiza haiku yake tu mu vitu vizuri.
Miracles, it doesn't just come only in good things.
Unajua miujiza?
Do you know miracles?
Acha nikupatie mfano.
Let me give you an example.
Uko katika safari,
You are in journey.
ujiweke na wewe nafasi hiyo.
Just put yourself in that place.
Unaenda ndege.
You are in aircraft.
Si unataka Mungu atende miujiza?
You want God to do miracles.
Sasa ndege inalungula kule juu.
And now the aircraft can fly.
Kule hakuna mti.
There is no tree there.
Kule hakuna msaada.
There is no any help.
Mnaanza kuzunguka muhewa, mnaanza shuka.
And now the aircraft is turning, is right, is coming, is turning, is turning, coming down.
Kama tuseme kwa mfano, isikuwe kwa mfano, wewe uko ndani utajisikia je?
Okay. It's just an example. If it's not true, okay, and I don't want it to happen, but it's just example. If you are in that aircraft, how are you going to feel?
Amen.
Amen.
Roho yako itakuwa ilishaondoka.
Your heart,
Sijui kama utapata hata muda wa kulilia Mungu. Kila mtu si unataka miujiza? Ngoja ngoja sasa uone muujiza.
your heart will be going somewhere already, because I don't know if you have even time again just to ask help from God.
Pastor anasemaka hapa, wakati tuko yulu kule, na kwaga saa ulisha kufa, ulisha kufa, ulisha kufa, ulisha kufa,
Pastor always say, when you are in the air, in the aircraft already, you are half dead.
ulisha kufa.
You are dead already.
Wakati unashuka ndio unasema
When you land up, that you say, oh,
Oh, I'm safe.
Lakini unaingia mndege unapanda hivi, unasema basi kwa heri.
But when you just board in the airplane and you found yourself now you are on the air, you have to say, bye.
Sasa wakati sasa Mungu sana anatenda muujiza, sasa anafanya vyake vya kimungu, munasaidiwa, munaenda anazimisha ile moto sijui nini, munaenda sehemu yenye mtaenda kushuka mzuri.
And God is doing his miracles. Now he's helping us, God himself. He just turned the fire up and help you so that you should land safely.
Sasa bakuulize tena, ulijisikia je?
Amen.
If they ask you again, how did you feel?
Wakati ilianza zunguka zunguka, mnaanza shuka kama jiwe inaingia mumai, ulianza jisikia je?
When it was moving around, it just come down like a stone. How did you feel?
Ukimuuliza kesho upande ingine ndege,
If you ask, hey, tomorrow board another plane.
kuko mtu mwenye atalapa na kusema sitapandaka tena,
There is the other person who will say, until my dead, I will never board again in airplane.
sitapandaka tena ndege. Amena.
Amen.
Sasa unakatala panda ndege, si ulitaka miujiza wewe?
Now you've been saying no, but you've been looking for miracle.
Mungu anawafanyia miracle sasa.
That is what God just made miracle.
Panda ingine uende sasa.
Board another one and go.
Akili yako itakuwa inaangalia tu, itakuya tena.
Your mind will be thinking only the first incident. Oh, this one may happen again.
Amena.
Amen.
Kupata miracle
Getting miracles,
inabidi upitie mumoto
you must pass through fire
ili upate miracle.
to get miracles.
Na ndio maana wakati mwingine nilisema kama tunaombaka vibaya.
And that is why I said that sometimes we just pray wrong.
Watu wanaombaka nitende miujiza, miujiza naona tu alete franga njia nyingine ni hakuwaza. Haiko franga tu ndio miujiza.
Because we say, God, do miracle for me. And the miracle that we are thinking about is not God to bring money. But it's not only that way, there is other different way.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Neno likae ndani yenu.
The word should remain in you.
Msingi mkubwa, neno Mungu mzima akae ndani yenu.
The big foundation, the word that is God, must stay in you.
Wakati uko na Mungu hautatikisika hata katika jaribu.
Because when you have God, you will not be shaken.
Hata katika jaribu ya namna gani hautatikisika.
Even in any temptation, you will not be shaken.
Kwa sababu unajua nani uko naye.
Because you know who you have.
Kwa sababu wewe unajua nani iko ndani yako.
Because yourself, you know who is in you.
Uwezo gani Mungu uko ndani yako huyo.
And you know what powerful is in you.
Amena.
Amen.
Juu mwenye iko ndani yako anaitwa powerful.
Because the one who is in you is called powerful.
Amena.
Amen.
Haiko mwanadamu sasa, hapana.
No, he's not a simple human being.
Ni Mungu, Mungu mzima iko ndani yako.
He's God, God Almighty God.
Huyo Mungu
God
atakufanya wewe uwe so proud na bila kuogopa kitu.
He will make you to be fearless and proud.
Muda, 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 Mungu ana muda wake.
Time, time. God has its own time.
Mungu ana muda wake.
God has its own time.
Tutaomba leo, Mungu tupatie our future in presence, present. E Bwana, utakesha utafanya nini kama muda wa Mungu haujafika? No.
You may pray and pray and pray to ask God, but if God's time is not yet ready, you will be praying until that you feel tired.
Muda wa Mungu unafanyaka kitu kidogo tu na unapata mafanikio ya zaidi.
God's time. Just do something little, But you have more benefits.
Na hautajua ilikuja je.
And you are not going to know how it came.
Njia zote zile zilikuwa zinafungwa zinaanza funguliwa.
All the ways that were blocked and just open wide.
Kama ni franga, franga zinaanza ingia en désordre.
If it's about money, and the money just come getting in disorder.
Lari inaingia en désordre.
Money is coming from everywhere.
Unajua pesa kuingia en désordre maana yake na zenye haukukuna wazia, njia yenye haukukuna wazia ziko zinaingia.
You know, when I'm saying money is just coming in disorder, which means even the money that you didn't expecting, that is just coming.
Unaanza kujiuliza, hizi nazo ni za nani? Hizi zinatoka wapi?
And that is the time you start asking yourself, and this where is coming from? Huh? Who sent this?
Zinatoka wapi?
Where is coming from?
Mbona zinakuja en désordre hivi?
Just come in disorder.
Amen.
Amen.
Wakati wa Mungu,
Because the time of God,
lare zitakuya en désordre.
Money will come in disorder.
Wakati nasema en désordre, kusema zinakuya mpaka zinapita.
When I'm saying in disorder, It's come that it just come more than.
Amen.
Amen.
Ulikuwa unategemea, unaomba kama ningepata hata ngapi ya kulipa hata hii mwezi, anakuambia uko na mortgage. Ah, toka mortgage kule.
You've been asking only for only what you can pay for this month. But God said, I know you have a mortgage. Let me finish with this mortgage. And God take it away.
Uko nakwambia mortgage yako ilishalipwa zamani. Ah, nani alilipa? Ah, wewe usiulize.
And you've been called to say, oh, your mortgage has been paid. And you ask, how come? Don't ask.
Uko nawaza namna gani nitapata? Unaangalia hiyo Prado ile kabisa, sio niveau yangu. Nakuya kuona banakuletea Tesla za ya leo, hapana ya jana, ya mwaka jana. Tesla ya leo iko na macoffre sijui 10.
You've been willing even to have a Prado, but you are saying, oh, but it's not my level. But just a miracle, they just bring you a Tesla, 2024 Tesla, brand new,
Iko zero mileage.
Zero mileage.
Wewe peke utie mileage.
You be the one to start.
Amen.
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 Iko na macoffre. Huko moja nilionaga kupicha iko na macoffre, kama utaweza, hata mtu ataweza akalala ndani.
There is another one that I just saw the picture. It has like small rooms. And there is even the space where you can sleep in.
Amen.
Amen.
Sasa watu wataanza kukushangaa, ah, biko hai.
And the people now, they will start amazed, what happened?
Batawazia kama ulifanya madawa,
Oh, he touched juju.
lakini ni wakati wa Mungu.
But it's God's time.
Chunga wakati wa Mungu.
Wait for God's time.
Chunga wakati wa Mungu, baba.
Wait for the time of God.
Acha kuhangaika, acha kukamata watu walozi.
You should stay away. Don't start calling people witch.
Ukitia akili yako kumali ya haraka,
If you just put your mind on the fast, fast well,
utaacha Mungu, utaenda kukamata Freemason.
You be running away from God and you go to join Freemasonry.
Chunga wakati wa Mungu.
Just wait for God's time.
Wakati wa Mungu unafanya kazi, wakati wa Mungu ina renew kila chenye kiliharibika ndani ya
Because the time of God is working, the time of God is to renew everything that is destroyed in you.
Unawazia bwana, mbona mimi nataka kufa, naanza zeeka. Zile wakati wa Mungu ikikuya, utakuya kuonekana shie.
Sometimes you just say, oh, now I become old, but when God's time is coming, oh, it renew and you just look young.
Utatembea proud, unatia na mkono kumfuko saa Okito, unaangalia.
And you start walking proudly with one hand like Louis.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakati wa Mungu
God's time,
hakuna mtu.
Anazuia.
There is nobody who can block it.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakati wa Mungu
The time of God,
hakuna limite ya montant.
there is no a limit of amount.
Amena.
Amen.
Ulikuwa unahitaji 20,000, anakupatia 100 million.
You've been just need only 20,000. It just give you 100 million, which trillion, right?
Amena.
Trillion, 1 trillion.
Amen. Amena.
Amen.
Unapata unaangalia sasa, hii lari inakuya désordre.
And he just asked, "Oh, how come this man is coming in disorder?"
Inatokea wapi?
Disorder.
Amena.
Amen.
Kama ulikuwa unakosa hata cha kukula, unaanza kula en désordre.
Even if you didn't have what to eat and you start eating in disorder.
Juu kama lare zikikuya en désordre, utavala en désordre, utakula en désordre, afya itakuwa en désordre, kila kitu utashine en désordre, kila kitu en désordre.
When the man is coming in disorder, you start dressing in disorder. You start eating in disorder. Your body, your health will come in disorder. So everything will be in disorder.
Utashine, shine, shine mpaka unasema
And you will be shining, shining like a gold.
Utashine na utang'ara en désordre.
You will shine, shine in disorder.
Haleluya.
Amen.
Kama ni akili, utapata akili en désordre.
If it be wise to be wise, you'll be wise in disorder.
Kama heshima, utapata heshima en désordre.
If it's about respect, you'll be respected in disorder.
Kama ni manyumba, utafanya manyumba en désordre.
If it's about house, you have houses in disorder.
Amena.
Amen.
Wakati wa Mungu.
Because it's God's time.
Wakati wa Mungu.
Because it's God's time.
Wakati wa Mungu.
God is time.
Hakuna montant fixe.
There is no any fixed amount.
Usione kama ulishapoteza muda, ulishazeheka. Hapana.
Don't say that I just waiting my time, I'm old. No.
Sasa nilikuwa napenda nipate hii wakati ningali na nguvu, njoo ni enjoy na mimi nionekane. Eh bwana, wakati zitakuya Mungu ataongeza na miaka.
Because we say, "Oh, I was willing to get this work right now so that I should enjoy." But remember, when God bless you, He will add even years.
Amen.
Amen.
Ataongeza na miaka.
You're going to add more years on you.
Na utashine gisi haukuwahi kushine.
And you're going to shine the way you never shined before.
Na utajulikana gisi haukuwahi kujulikana.
And you'll be known the way you never been known before.
Amen.
Amen.
Tuko na mfano wa Ayubu mu Biblia.
We have a true example about Job.
Vyenye alikuwa navyo
What he had, all just gone.
viliisha, Mpaka mwanamke akasema, bwana, wewe mkufuru Mungu jikufie.
Until that Job's wife told, "You should just curse God and die."
Munjia ingine anataka kuonyesha kama wewe ukufe basi mimi niwe huru niolewe na mwingine mwenye atanigharamia.
In another way, In another way, said that you should die so that I should be free and found another man who will be taking care of me.
Juu wewe hauna tena kitu.
Because you have nothing.
Sasa wewe uko na kawia kawia, si ukufe basi.
Why are you still living? You should die.
Amen.
Amen.
Lakini wakati wa Mungu ulipofika,
But when the time of God arrived,
vitu vilishine tofauti.
Everything shined differently.
Ngozi yenye ilikuwa inaharibika
The skin that was destroyed
ilikuwa tena mpya kama mtoto mdogo.
and now just become new like a baby.
Wakati wa Mungu
Because the time of God,
hakuna cha kuchakaa,
there is nothing that look old.
Kila kitu kinakuwa new, safi.
Everything is just new and clean.
Amena.
Amen.
Work.
Nisijione jinsi nilivyo na mandevu ya mweupe.
Don't look myself the way I am with a white beard.
Wakati wa Mungu ukifika,
The time of God when it
na hizi ndevu zitabadilika hizi.
Even the bird, white bird will turn.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na hii mandevu itaisha, hii itapotea hii.
Even the white bird will turn, it disappear.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati wa Mungu.
The time of God.
Hii ni msingi wa pili.
That is the second foundation.
Amen.
Kumbuka tuko tunasema juu ya siri ya baraka.
Remember, we are talking about the secret of blessing.
Amen.
Msingi wa kwanza tulisema nini?
What was the first foundation?
Asante. Msingi wa pili,
Second foundation,
tuchunge muda wa Mungu.
Wait for God's time.
Mtu asikusumbue na mateorii.
People should not distract you with different theories.
Amena.
Amen.
Mtu atakwambia, atatia ndani yako aseme hauwezi kupata franga, hazikuye hivi hivi, inakuya kama ukusoma hautapata franga juu ukisoma ndio utapata kazi ya mzuri. Ile ni teori ya kibinadamu.
People, they will start telling you that money doesn't come this way. If you are not educated, you are not going to get money because educated people, they have a good job and they will get a. That is human beings' theory.
Just ile ni teori.
Just a theory.
Amena.
Amen.
Si tunasoma Mhubiri, sio wenye kuchunga pesa sana njo wanatajirikaka,
We just read in Ecclesiastes. It is not those people who really knows how to keep money that
sio wenye kupiga ngumi sana njo wanashindaka. Hakuna.
It's not people who knows how really to work that they come warriors.
Juzi hapa nilikuwa naangalia boxe moja,
Few days ago, I was watching a box.
Musimu yangu. Mwingine bwana anapika anapika, gonga, anaanguka, anafuata mwenzake ki, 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 lakini ule anajiinua, anataka simama tena, anagonga ingine, anaanguka. Epa, batu wote wakasema basi huyu na refa anatamaliza.
The person was beaten really until that the referee was about to end the game because even everybody said, "Oh, for this one."
Lakini ule mwenye alikuwa anapigwa na kuanguka
But the one who was beaten and fell down,
alijirelever tena,
he just woke up again
akageuka, akaangalia mwenzake jinsi iko namupakiza mangumi.
and just turned, look his adversary. The way he was receiving shots,
E bwana, naye akajikaza.
And he just give himself courage.
Piga ya kwanza,
The first one, the second one,
piga ya pili, mwenzake akaanguka kao,
the man fall down and it was bad.
Akamfuata chini, akapakiza, akapakiza, akapakiza. Refa akasema, "Hey, biniishie hapo, biniishie hapo." Akapata.
And he just keep, when he fall down, he keep giving him, giving him what he deserved until he said, "Mm-mm, it's over."
Amena.
Amen.
Mwenye hakuwazia kama atashinda, njo akakuya kushinda.
The person that everybody did not that he may win, that become the warrior.
Amena.
Amen.
Jamani, wakati
Beloved, time,
unabadilisha kila kitu.
Time changes everything.
Amen. Amen.
Usimdharau mtu hali angali leo.
Don't neglect people because of the way it's looking now.
Haujui kesho ya huyu mtu.
Because you don't know his tomorrow.
Destin ya mwanadamu iko ndani ya mikono ya Mungu.
The destiny of human being is in God's hand.
Amena.
Amen.
Unamshinda uwezo leo,
Yes, today, yes, you look rich than him.
unafanya maendeleo jinsi unaona leo.
Yes, you have project more than him today.
Amen.
Keep quiet.
Restez calm.
Amen.
Mwombee na yeye kesho siku yake iko.
Just pray for him because His day is tomorrow.
Haujui vya kesho.
You don't know about tomorrow.
Kesho utaweza kuwa chini yake mbali na mbali,
Tomorrow you may be under again far away from him because of God's time.
kwa sababu wakati wa Mungu hakuna mtu anazuia.
There is no one to block it.
Wakati wa Mungu hakukuwake montant fixe.
The time of God, there is no any fixed amount.
Nilishawaambia lare zinakuyaka en désordre,
As I said, money will come in disorder.
kila kitu kinakuyaka en désordre.
Everything will come in disorder.
Kwenye haukukuna wazia utapata.
What you did not expect, you will get it.
Utaweza kuwa uko nacheza leo mchezo ni uko nacheza unashindwa leo, lakini kesho kidogo tu pa milioni.
You may be playing today and you are losing, but tomorrow you play the same game and you become millionaire.
Amena.
Amen.
Because of time.
Parce que on attend.
Msingi wa mwisho,
The last foundation,
bahati.
chance.
Amen.
Bahati.
Chance.
Unajua utaweza ukapata bahati ukaipoteza.
You may get a chance and lose it.
Jamani, wakati tunapata occasion tumikishe.
Beloved, when we get occasion, use it.
Amena.
Amen.
Unapata occasion, tumikishe ile occasion.
When you get occasion, use it.
Juu bahati banasema haiku yake mara mbili. Hiyo ni kawaida ya wanadamu.
Because people, they do say that chance never come twice.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema wakati na bahati inajia watu.
That is the Bible said that the time and chance is coming to people.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini usiende kuiba vya watu. Unaona lare za watu pale, aseme njo chance hii.
But do not go and steal somebody's money because you just see the money. You say, I have to take it, this is my chance. No.
Haiko chance ile, haiko chance.
That is not a chance.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wana wa Mungu, bahati yako itakufanya utoke mu niveau yenye uko na uendelee upande.
Children of God, your chance will help you to move from where you are to another step.
Amen.
Chance, bahati ya mtu inatuma mtu anapanda ngazi.
Your chance may help you to go to another level.
Haleluya.
Amen.
Chance yako wakati unaipata itumie vizuri ndani ya utukufu wa Mungu.
When you get your chance, use it correctly in God's presence.
Ukienda tofauti na utukufu wa Mungu, unaenda kombo na utaweza ukapoteza chance yako.
When you go differently by God's will, you may lose that chance.
Omba Mungu, tuombe Mungu hivi vitu vitusaidie kutufikisha mu level tofauti.
We should pray God so that those things, they should help us to reach another level.
Amena.
Amen.
Bahati na wakati ni ya muhimu sana mu maisha yako,
Chance and time is more important in your life.
na zaidi sana Mungu akuwe ndani yako
And the last, God should remain in you
ili apate kuongoza kila chenye kitakuya munjia yako katika njia nzuri.
so that he should be able to lead you and to lead everything that is coming in your way.
Wakati mwingine chance yako na bahati yako hayafika nani, na wakati wako hayafika kwa sababu Mungu hayakuprépare.
Sometimes your chance and your time is not yet because God Did not yet prepare you.
Au angali anakuprepare,
Or maybe he's still preparing you.
kwa sababu baraka zingine zinakuyaga kutupa mtu nje kama hauko prepare na Mungu.
Because there is other blessing, they come to take you away far from God if you are not in God's presence.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
msingi wa kwanza,
the first foundation,
Mungu akuwe ndani yako.
God should remain in you.
Mungu akuwe ndani ya nyumba yenu.
God should remain in your house.
Kuko mtu mmoja anamalizia hapo.
There is one person, and I'm going to finish by this.
Tukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
If we can read First Chronicles,
kuanzia sura ya 13 unaendelea 14, 15 mpaka 16 kule.
16.
Kuanzia sura hizi, kuanzia sura ya 13, 14, 15, 16,
If you start from chapter 13, 14, 15,
16, tutaona habari ya mtu mmoja anaitwa Obedi Edom.
and 16, We are going to read about somebody who's called Obed and
Edom.
Edom.
Obedi Edom ndio jina lake.
Obed Edom.
Obedi Edom.
Obed Edom.
Yes. Huyu Obedi Edom,
Obed Edom, in short,
kwa kifupi tu, alipata baraka miezi 3 tu,
he just get blessing in 3 months.
maisha yake yote ikabadilika na akajulikana, sijui tuseme dunia nzima, tuseme basi.
And his life changed, and he was known by the entire world.
Juu ya nini?
For what reason?
Alikaribisha, alitia ndani ya nyumba yake sanduku la agano ndani ya nyumba yake.
Because he just keep in his house the covenant box.
Hii covenant box ilikuwa mnyumba yake namna gani?
How this covenant box just came in his house?
Kwa kusema kidogo, haiko njo teme yetu na ilishaisha. Kwa kusema kidogo, yani kulikuwa vita kati ya Israeli na Wafilisti.
In short, it was because there was a battle between Philistine and Israel.
Wana wa Israeli kama kawaida walikuwa na hii sanduku la agano, walienda nayo muvita, swati zake Mungu atatupatia ushindi, lakini wakapata contraire kwa sababu ndani yao kulikuwa dhambi.
They always go to the battle with the covenant box because they know that God will give them victory. But on this time it was contrary because among them there was sin.
Israeli ilipotenda dhambi,
When Israel commits sin,
sanduku la agano halikufanya kitu tena.
the covenant box did not react.
Na waliposhindwa vita,
And when they fell in the battle,
Wafilisti wakabeba sanduku la agano huko Ufilistini.
and the Philistines, they took the covenant box to Philistines.
Na mjue kama sanduku la agano ilikuwa ni Mungu mzima alikuwa ana manifeste.
And remember that the covenant box, it was God himself who was manifest.
Mungu alikuwa très jaloux. Mtu na ilikuwa bwana, nani wa kubeba, nani wa kugusa sanduku la agano? Haiko kila mtu.
And God was very jealous, and it was not for everyone.
To touch or to carry the covenant box.
Wafilisti walipobeba sanduku la agano,
When Philistines they took the covenant box,
wakafurahi ase tunashinda Israeli na tunabeba Mungu wao.
They were so happy because they say, "Oh, we won over Israel and we take their God."
Lakini mahali walienda kuweka ile sanduku,
But the place where they went to keep the covenant box,
miaka 7 watu wakakufa, kila siku watu wako wanakufa.
In 7 years, people they were dying every single day, like flies.
Kila siku watu wako wanakufa. Wanatoa hapa, wanaiweka hapa, watu wanaisha na maupele na magonjwa ya kila aina.
If they took it from this place to another place, to the other place, people they will die with different disease.
Wanasema hey, tulileta kitu chenye hakistahili hapa.
And they say, "Oh, we just bring something that is not good."
Eh, Bwana, mkirudishe, mkirudishe, mkirudishe
Hey, please take it back, take it back.
kabla hatuyaisha.
Before we end up.
Wakakikamata wanaweka ku chariot.
They just took and put on chariot.
Eh, Bwana, hatutaingia Muisraeli, twende tukiache tu muboda.
Let's go and just live in the border because we are not going to Israel. Just live in the border.
Kwanza ni erreur kuiweka mu chariot.
First of all, one is a big mistake to put in what chariot.
Huko watu wenye wanahusika na kubeba hayo.
Because there is people that are required to carry it.
Erreur ingine walifanya njia yote ile,
That was the whole way.
watu wako wanakufa kufa tu, wagonjwa wanagonjwa tu, mpaka wanaenda kuitupa kule kunani, wakakimbia karudi.
People they will die. People sick they will get sick. And until that they throw it away and run away.
Sanduku leka la agano linakosa pa kuikala, nani ataigusa? Nani ataikaribia?
The covenant box doesn't have where to sit, where to land up. Who is going to carry it?
Wanaanza kuulizana bwana, sasa balisha kuya kuweka hii sanduku hapa ku boda. Daudi mfalme, sanduku njoo hii hapa, balikuwa kuiacha hapa. Nani tuma watu wakwe kubeba, kila mtu ase hey, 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 hey.
Now they said the covenant box now is on the border. Hey, King David, the covenant box is here. Who's coming to get it? Everybody was running. No, I'm not going to touch it.
Lakini Obed-Edom
But one man called Obed-Edom,
akajitolea muhanga,
he just gave himself
akaibeba sanduku lake,
and he took it
akaiweka munyumba yake.
and he put it in his house.
Unasikia danger yenye alijitia ndani.
You understand the danger that he just put in carry?
Kama huyu Obed-Edom angekuwa na mke au na watoto, angewaambia hey, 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 hey. Mungu iko hapa, hii makosa yako, fujo yako, sijui ugomvi yako, tuachane navyo kwanza.
If Obed-Edom has a wife and a kid, maybe he may say, oh, hey, stop. We have God here. Your daily quarry, your problems, just leave it first.
Amen.
Jamani, Biblia inasema
The Bible said this, beloved.
ilikala miezi hivi,
It just stayed there for 3 months.
wako wanapanga njia gani kasanduku la agano litatoka pale liende hekaluni.
Because they've been planning how they're going to carry it from that place to the temple.
Hiyo miezi 3,
In 3 months, the Bible says this.
Biblia inasema hivi, Obed-Edom alitajirika njia en désordre,
Obed-Edom become rich in disorder.
mpaka na mfalme akaanza kumsikilia wivu.
Even the king become jealous.
Watu wakasema bwana, sasa uwe Obed-Edom anaweza wezaje kuwa tajiri hivi?
And the people they've been asking, how come this man just become from nowhere to be a rich man?
Kwa sababu gani?
For what reason?
Mungu alikuwa ndani ya nyumba
God He was in his house.
Amen.
Amen.
Presence ya Mungu ndani ya nyumba.
The presence of God was in his house.
Acha niwaambie wamama na wababa,
Let me tell you, father and mothers,
kama mko na matatizo ndani ya nyumba,
if you have problem in your house,
mko mnakimbiza presence ya Mungu ndani ya nyumba yenu.
you are just running away the presence of God in your house.
Mwache matatizo, marumbano ndani ya nyumba,
Leave the problem that is in your house,
kwa sababu mko mnakimbiza utukufu wa Mungu ndani ya nyumba zenu,
because you are making run away the presence of God in your house.
na kama Mungu haiko ndani yenu, baraka za Mungu hamtapata.
And if there is no God inside your house, there is no blessing.
Kuko tofauti ya baraka na mafanikio.
There is a difference between blessing and success.
Mafanikio mtu anafanikisha njia yake yenye anapanga.
Success, it may come in different way.
Ataweza kuwa alisoma, anafanya kazi nzuri, anaendelea.
It may be because you are educated and you have a good job.
Ataweza akaenda kwa mambo ya ushirikina na anafanyikiwa.
Maybe he touched juju.
Na wale wote ni mafanikio. Wengine wanaita ni baraka, kumbe sio baraka, ni mafanikio.
That all is success, but is no blessing.
Amen.
Amen.
Baraka za Mungu zinatajirisha.
Because the blessing of God make you to be rich.
Hiyo ni Mithali 10:22.
Proverbs 10:22.
Yes. Ase baraka za Bwana zinatajirisha wala haichanganyi huzuni nayo.
That the blessing of God make people to be rich and it doesn't mix up with bad things.
Amena.
Amen.
Misingi tatu
Three foundations
isaidie utumishi wako,
may help your serving,
isaidie uhusiano wako na Mungu,
may help your connection with God,
ili upate kufanikiwa na kupata baraka za Mungu ndani yako.
so that you should be successful and
Baraka za Mungu ziwe ndani yako.
the blessing of God should remain in you.
Unaangukia wapi?
Now, where did you fall?
Unashindiwa wapi?
Where did you fall?
Neno likae kwa wingi ndani yako.
The word should remain a lot in you.
Msingi hii mitatu
These three foundations
isaidie maisha yako ya kiroho
may help your spiritual life
na ikulete mpaka kupata kugusa baraka za Mungu.
and to bring you to touch the blessing of God.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you. Amen.